Chama chetu kina historia miaka 48 tangu kimeanzishwa, na kilipoanzishwa kiliweka kauli mbiu inasema kidumu Chama cha Mapinduzi. Maana yake hakikuundwa kuwa chama cha muda, kiliundwa kuwa chama cha kudumu. Na viashiria vya kudumu vya Chama cha Mapinduzi ni kwamba wakati katika kila zama kinapokelewa na vijana. Sasa vijana watakuwepo leo na kesho watakuwepo vijana, na kwa hiyo kitakuwa kinadumu kupitia katika vijana wa kila wakati huo. Ndugu mwenyekiti, salamu zangu za leo ni kwamba chama hiki kilirithi kazi kubwa kutoka vyama vilivyoasisi nchi yetu. Kazi kubwa zilizokabidhiwa kwa chama hiki, moja ni kulinda umoja wa Watanzania, ya pili ni kulinda amani, na ya tatu ni kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo. Hizo ndizo kazi ambazo zinasababisha chama hiki kiwe cha kudumu, kwa sababu umoja wetu lazima uwe wa kudumu, amani yetu lazima idumu, na maendeleo lazima yaendelee kwa kudumu. Uamuzi wa leo wa kuweka jiwe la msingi ni utekelezaji wa maono ya siku nyingi ya kuwa na mahali ambapo chama hiki kitakuwa na anwani ya kudumu. Na ingawa wanaweza kufikiri tumechelewa, lakini tumewahi, maana tunajenga jengo katika mazingira mapya ya teknolojia mpya. Kama tungejenga wakati ule wa zamani, labda tungekuwa tunatamani kujenga tena. Kwa hiyo tunajipongeza kwa hilo. Lakini kwako mwenyekiti Daktari Samia Suluhu Hassan, unaingia katika historia nyingine tena ya chama chetu, na kwamba katika kukidumisha na kukipa anwani ya kudumu, leo umeweka jiwe la msingi la chama hiki na kila mtu atajua kinaishi wapi. Na kwa sababu hiyo, kazi yangu ni kushirikiana na wana CCM kukupongeza kwa kazi hii muhimu itakayoleta maendeleo leo na kwa kudumu. Baada ya maelezo hayo, nawashukuru sana ndugu zangu. Namaliza kwa kusema kidumu Chama cha Mapinduzi. Narudia tena, kidumu Chama cha Mapinduzi. Asantini sana.